Kama unavyojua Harmonize alifanya show yake ya AFROEAST Carnival weekend ya wiki iliyopita na kufana sana. Ilifanyikia huko maeneo ya Tabata Shule jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba mi pia nilikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria show ile. Nilikwenda pale kufanya coverage na kukuletea kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye show ile. Wale watu ambao walitazama video mbalimbali nadhani walijionea hilo. Kuna video niliiweka ikimuonyesha Harmonize akiingia yeye pamoja na mtoto wake Zuu. Kwanza aliingia akiwa amembeba mtoto wake Zuu na nikamuona pia Mama Zuu akiwa nyuma yao. Lakini pia Harmonize akapanda na mtoto yule mdogo kwenye stage. Alipanda stejini na ile stage ilikuwa ina ka stage kingine kadogo kakupanda na kushuka kama lift hivi. So akapanda naye kwenye ile stage ndogo inayopanda na kushuka, ikampandisha juu ye pamoja na Zuu, na Zuu alikuwa anaonekana kama analia sana. Nadhani zile kelele za watu na mziki uliokuwa pale ni mkubwa kweli kweli na ni mzito. So watu wengi mwanzo waliona kama Harmonize amekosea hivi, na kweli alikuwa hatakiwi kabisa kufanya vile. Zuu alikuwa anaonekana kuwa analia kweli kweli mpaka anamng'ang'ania hivi Harmonize, wakati ile stage ndogo ile inayopanda na kushuka ikiwa inashuka chini. Inaonekana alikuwa anaogopa kweli kweli na alikuwa hajui kitu gani asafanye. So watu wengi walikipinga kile kitendo na kuona kama Harmonize kakosea kufanya vile. Na muda huu ninavyokuambia ni kwamba Harmonize anasakwa na mamlaka za ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni kufuatia kitendo hicho cha kuambatana na kumpandisha mtoto mdogo katika stage kwenye tamasha lake la AFROEAST Carnival lililofanyika weekendi iliyopita. Hayo yameibuliwa katika kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, na kuwekea hapa uwasikilize mwanzo mpaka mwisho, alafu nitakuwekea ile video inamuonyesha Harmonize akiwa na mtoto wake Zuu aliyepanda naye kwenye stage. Sikiliza hapa alafu narudi.
Weekend hii niliona kule nchini Uingereza show kubwa ya Davido, show kwenye arena ilikuwa ni full house, sold out.
Ndio. Sold out.
Lakini kabla ile show kufanyika, yule bwana alituma ndege yake private jet, ndege binafsi akaituma Nigeria, ikamfuata mtoto na mke wake Gea Nigeria.
Fata mtoto na mke.
Ndege ya kwake yeye ikamchukua mtoto wake wa kike na mama yake, akaenda akatua Uingereza.
Na mama yake.
Na yule bwana akaonekana akaenda airport pale kaenda kumpokea mtoto na mama yake, kwa kuna msafara mkubwa sana
Na mama yake.
Tena msafara wa usiseme msafara, msafara mkubwa wa magari ya maana.
wa magari ya maana, ushanifahamu. Show ikafanyika weekend, tumeona tiketi zote zilikwisha, ukumbi ulikuwa ni mkubwa, ukumbi ulijaa, ulisheheni. Gea Bibo kafika vizuri, watu wengi wamemsifia mtandaoni.
Kafanya vizuri.
Kilichotokea Tabata kwa mwanamuziki Harmonize, aliingia na mwanaye ule usiku, watu wakasema bwana, mwenzako kule Ulaya yule mtoto alimpokea mchana,
Haikuwa usiku.
haikuwa usiku. Na yule mtoto akaonekana katika video akanalia kweli, sijui makelele
Makelele pengine hajazoea.
Gea.
na sound ilikuwa kubwa,
Mtoto gani alikuwa analia Harmonize?
Wa Harmonize.
So usiku mzito
yule binti wa kike yule. Wananzengo anasema haikuwa sawa kwa yule binti kupelekwa kwenye ile show usiku.
Ni kweli, ni kweli.
kabisa kabisa.
Hilo halina nani?
Aya. Kabisa.
Naona haikuwa sawa.
Kiukweli namna hata mzee alivyombeba yule mtoto na kushuka naye mwenye baba, kushuka naye chini kwa ile mashine ile, kushuka naye alikuwa amekosa kwa sababu mtoto alikuwa analia, alafu makelele wanamharibu, ngoma zake za sikio anaziharibu. Kiukweli pale hawakutenda haki. Mimi mwenyewe nilijaribu kumpigia sana, nimempigia chopa, nikamwambia wakati naona kwa mtoto akija, nikamwambia haraka ondolewe mtoto. Lakini mama yake na mama yule mtoto naye ana kiranga.
Kwani kana na mtoto? Kwa nini?
Nafikiri aliona hii ndio opportunity, labda anaweza kukaa na mwana hizo hivi sura ya malize. Mama ndio kaenda na mtoto pale. Umeona kavaa nguo yake nyekundu alikuwa nyuma pale. Unamwachiaje mtoto naye apandishwe juu? Kwa sababu mtoto anachukuliwa pale, tunamuona. Clip inaonekana anamchukua mtoto. Mtu ameenda kuchukua mtoto huyo Harmonize aondoke naye. Mama ilibidi asimame, mama kama mama pale aseme hapana. Mtoto tayari ameshakuleta hadi hapa, angeondoka naye. Lakini mimi nafikiri mwanamke Mama Zuu ameona ni opportunity ya kuwa karibu na Harmonize.
Lakini Mwijaku, kuna swali moja
Ndio.
kwenye hili, tusiwe na maoni ya kugesi, tuwe na uhakika.
Yeah, na uhakika.
Are you sure ni Mama Zuu kamleta au Harmonize kamwagiza? Kama hauna uhakika nyamaza.
Mama Zuu.
Video ipo inaonekana. Mama Zuu anaenda naye uwanjani.
Hujanijibu. Amemwagiza Harmonize mtoto au mama ndo kapeleka?
Mama Zuu kampeleka mtoto uwanjani.
Haja kama vipi kama kaagizwa?
Utamwagizaje? Anaenda kuperform mtoto.
Vipi kama wewe una uhakika juu ya hilo? Hapa mada iliyopo ni mtoto kupelekwa kwenye sehemu sio sahihi. Nani kapeleka?
Ila awe ameagizwa awe
Na ngoja subiri sasa.
Wote wamekosea. Wote hapo wamekosea. Mama Zuu na Baba Zuu.
Mwijaku unapenda kugesi. Kuna vitu vingine hauna uhakika.
kabisa.
Bango linaloonekana kwa sasa ni Harmonize ndiye aliyepeleka mtoto pale. Maswala kamleta nani hiyo so? Hatukumuona yule dada kubeba. Sio unabisha nini? Tuongeeni sisi, sitaki Mwijaku maoni yake.
Sasa ngoja kwanza, hata kama ndo Mama Zuu kampeleka ndo yeye Harmonize apande naye juu.
Alafu
Kosa la Harmonize ni hilo.
Wewe Gea,
Kwanza kwa nini aende naye?
Mama Zuu.
aliyekamatwa na nyama ndo mwizi wa mbuzi.
Ndo aloiba.
Lakini klipu inaonekana Mama Zuu yuko na mtoto anaingia naye.
Mama
Harmonize anamfuata, klipu inaonekana iko wazi.
Nani anamjua Mama Zuu? Tumemwona Harmonize bwana kabeba mtoto bwana.
Kuna mtu asiyemjua Mama Zuu?
Mimi simjui.
Simjui. Simjui.
Kweli?
Shikeni acheni wana.
Hatumjui.
Sasa tuachane tumjue kwa sababu gani? Kwani hela?
Simu kubwa, video simu kubwa.
Story iliyopo ni
Wewe
Angalia klipu ina.
Harmonize kapanda kwenye stage na mtoto wake. Na nilikuwa nazungumza na producer wetu Bwana Hussein hapa katika kuangalia juu ya mambo mengi.
usiku.
Unajua wanasema msanii ni kioo cha jamii. Yeye ndo anatakiwa kuwa kioo kwa watu wengine.
Teta.
Watoto hawaruhusiwi.
Kabisa.
Na hata katika maharusi watoto hawaruhusiwi. Na kama hujui hata ule mtindo kwenye maharusi watoto kuwafanya ndo wacheze ndo
Kuwachezesha show, kuwapoke nini? Wanatangulia kabla ya maharusi, wanaitwa manini? Vinini sijui. Haitakiwi.
wanaingia kabla ya maharusi, haitakiwi.
Ndio maana siku hizi wanaingia watu wazima wenyewe.
Gea tunateta.
Nimesahau.
Hata watoto kuingia vina hawaruhusiwi.
Teta.
Sasa kwa huyu kama kioo cha jamii ndio producer wetu alikuwa amefuatilia kutaka kujua jambo lipoje.
Yeah,
Ehe, maafisa ustawi manispaa ya Kinondoni wanamtafuta Harmonize kwa ajili ya jambo hilo. Sasa wewe ndo utusaidie katika kuhakikisha tunampata Harmonize kwa ajili ya swala hili.
Na Mama Zuu, na Mama Zuu pia mtafute. Wamtafute. Mwanze na Mama Zuu alompeleka mtoto uwanjani. Alafu afuate Harmonize alipanda naye stage.
Fiki ona haki ni wazi, ulinivumilia mingi, tena venye thamani kushinda shilingi. Ni wazi siwezi kupinga, maana mimi ni mwanadamu, inatokea kuteleza. Wo, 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 wo. Ila ningeonekana mjinga, ningeikana damu, na mimi hata Mungu isingeweza Tabata sing for me nisamehe. Everybody say nisamehe. Whoa, whoa, whoa. Nimekosa. Tambua mimi ni mwanadamu, sijakamili. Oh, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah, yeah. Unapohesabu mabaya yangu, usisahau na mema. Nituzie pia mabaya yangu, kwa watu sije ukasema shilingi imeshazama kwenye shimo, kamwe siwezi pata tena. Machozi yasiyo na kipimo, hata kifumba macho ya nani? Nachomini haikupangwa mimi na wewe tuwe wote mpaka siku ya mwisho. Hakuna lichofanya makusudi, ndo maana hadharani kajirudi. Ndo mara kiasi gani nitabaki na hamu, ila singeweza kuikana damu, maana kitanda kizai alamu. Nenda salamu nisamehe.